I know it's Christmas Day, but I never miss drama. Please, guys, I'm just asking. I'm not accusing anybody of anything. This is Mama Gift's picture of baby Gift. Amefanyiwa surgery. Please, MC Chris and Mama Gift, you better come forward and explain to us. Explain to us, MC Chris, you see you posted why these pictures are Googled pictures.
What the fuck? Wait. Githaiga. Kwana atia? Mimi nimeona saizi ndio nimekuwa nomo. Nimeona hiyo post ya Mwiti saa hizi. After mtu ameniambia kuja and confirm this. Nimeona kwa page ya nani, unaona ile picha ya Mama Gift alitutumia? Ile ya mtoto akiwa hospitali. Ati wanasema ati Mama Gift alidownload kwa Google. Mimi unajua watu wamekuwa wakikuja kwa live yangu wanasema Google na wa mute, nawaambia msiniletee ujinga, niko Christmas. Kutoka asubuhi ile time nilikuwa kwa live yangu. Sasa mimi nashangaa Google imetoka wapi? Ile unaona ile picha yenye alinitumia mtoto akiwa ICU. Hiyo picha, hiyo picha, hiyo picha. Wacha, kuna picha nilipost. Kuna picha nilipost Facebook. So let me show you the screenshot. Wait. Soma wewe mwenyewe. Nisomee mwenyewe. Wewe jisomee wewe mwenyewe uniambie kama niko Naivasha ama niko India. I am not judging. I'm just flowing with whatever is happening. You know, if it is lies, we have to block lies. If it is the truth, we have to stand with the truth. Wewe si umeona venye nimeambiwa? Kametoka theater after 7 hours of surgery. Na nikatumiwa picha, nikamwambia aje? Nikamwambia aje hapo, nikamwambia chini hapo aje? Nikamwambia God is with the boy. Nilitusiwa kwa live yake. Nikatengenezewa mpaka chai na Boscan ati nilijitoa kusaidia baby Gift. Nikatusiwa mpaka kwa bloggers. Mimi kwa uzuri yangu yote nikakuja hapa and we did it 2 days ago, like 1 day ago. I am not judging. I'm trying to get the real fact what is going on.
Why are you using Google Pictures to lie to Kenyans that that is baby Gift? You can see this is Google Pictures. I am not scandalous. I'm just asking. As a Kenyan and as a TikToker, I'm not accusing anybody. Maybe there is an explanation to this. Please explain to people why this is Googled.
Haya Mwiti, Mwiti unanisikia?
Yes.
Haya, kuna mtu amenitumia hiyo video
Yeah.
na Kenya umefanya kitu ya maana, kwa sababu kama singekuwa najua kesho nani Mama Gift angenipigia aniambie mtoto anahitajika 500K, ningeita tu watu tumchangie without the knowledge, si ndio?
Yes.
Juu siko India, si ni ukweli?
Yeah.
Haya, sasa kuna mtu amenitumia video. I want you to watch this video. Everybody, 18 people watching here.
Okay.
I want you to watch this video. Huyo mwenye ako India atanijibu vizuri juu nitamcharaza.
Kuja big screen.
Watch this. Wacha niweke big screen. Watch this video.
Yeah, kuja big screen.
CID.
And we need solution na sio kulaumiana.
Thank you.
Eh, haki mimi nataka solution peke yake tumalize tusolve.
No, MC Chris, MC Chris mnafanya kazi mzuri sana. Mimi si ati napiga MC Chris vita.
So this is the
Yeah.
This is the video that I've been sent. Eh? I want you to watch this video.
Tusikize video please.
I want you to watch this video. Hii ndio picha yenye nilitumiwa. Lakini mwenye ameposti ni nani? Ikram sijui what.
Oh my fucking, so ameiba hiyo picha, hiyo video.
Wow, wow. Haki na nani huyo
Umeona venye unaona venye unaona Mwiti venye sijui
Oh my God.
ameshikanisha.
what is going on. Umeona? Surgery, angalia hapa.
Yeah.
Kai kai kai, Mama Gift wewe ni mwizi.
Amesema surgery day tulipea 2 USD For my 5 months old baby girl.
Mwizi wenyeji.
Gift anakuwa kijana ama msichana?
God.
Wacha niulize comment section. Gift anakuwa kijana ama msichana?
Oi.
Wacha comment section waniambie.
Oi,
Gift anakuwa kijana ama msichana?
Kai, kai.
tumesha.
Anakuwa boy.
Ah, sitawahi changia watu.
So Mwiti, can I say this?
Ah, ah. This too much.
Mwiti, naweza sema.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, huko TikTok mambo imechemuka leo ikiwa Christmas tarehe 25, wakati watu wana celebrate guys, huku naye MC Chris anaanikwa. MC Chris ameweza kuanikwa na Mwiti. Oh my God.
Guys, Mama Gift is a scam. Scam of the highest order. Guys, there is nothing enye mtaniambia enye itago against that. Because Karangu wa Muraya alikuwa anafanya nini India? Na walikuwa wamekatazwa. Guys, walikuja wamecon watu 1.1 million shillings kwa platform ya MC Chris. Mama Gift is a scam na anatumia picha za Google, and I'm wondering, MC Chris, unatumiwa picha za Google, how didn't you know that ni picha za Google unatumiwa? Lazima ufanye background check. This is so wrong, guys, in so many ways.
Mwiti ameanika MC Chris akisema ya kwamba MC Chris ni scammer, amekuwa akiscam wa Kenya guys, akitumia yule mtoto kwa jina Gift, mtoto yule wa Mama Gift. Unaona sasa tarehe 24 usiku ati Mama Gift alikuja hapa hivi kwa TikTok akaambia Wakenya ya kwamba ako India, mtoto amefanyiwa surgery nne, ladies and gentlemen, lakini ako kwa koma. Sasa pesa zimeisha na wanahitaji 1.1 million, so ikabidi MC Chris wakakuja, huyo msichana akiwa anaongozwa na Karangu wa Muraya. Karangu wa Muraya akakuja, wakachangisha pesa mpaka zikafika. Guys, tusijue ya kwamba ni scam. Hata ile picha yenye huyo Mama Gift alikuwa ametumia MC Chris, kumbe ilikuwa ni video ya kutoa kwa Google. Alikuwa ameenda akatoa kwa Google, akakuja akadanganya watu. Sasa baada ya Wakenya kufanya research, wamegundua ya kwamba hiyo video guys ni video na ambayo ni computer generated, sio video ya ukweli. So kuna possibility hata Mama Gift akuwe ako Kenya, hakuendanga wapi? Hakuendanga India. Unaona, kwa sababu hiyo ugonjwa yenye huyo mtoto anagonjeka, ladies and gentlemen, ni one of those sickness zenye na ambazo ukigonjeka hauwezi pona. Unaona, motor neuron yenye mtoto amezaliwa nayo, inasemekana ya kwamba huyo mtoto anaishi namna hiyo mpaka ile siku yenye maisha yake itaisha duniani. Hauwezi fanya chochote, hauwezi fanya chochote. So ni kama Mama Gift aliadvaisiwa na watu wakaambiwa ya kwamba kuna mahospitali zenye zitakusaidia, lakini kwa sababu wewe unahitaji pesa na TikTokers hawako kuchangianga mamilioni 16 kama vile walichangianga familia ya Kaluma Boy. Sasa itabidi tuunde njama, tuwe tunajifanya tunaenda kwa airport, tunaenda India. Lakini guys, hata ukitafuta kila mahali, hata TikTok, hata Facebook, hautawahi ona picha yenye Mama Gift amepost akiwa wapi, akiwa India. The only video zenye tunaonanga tu wakiwa huko kwa airport wakienda India. Tunajuaje kama waliingia huko ndani alafu wakarudi wakatoka? How do we know? How do we know? The only pictures zenye tunaonanga tu ni daktari wakiwave wakisema hi, wakiwa kwa hospitali. How will we know ya kwamba wako India? So sasa hivi guys, as we speak guys, MC Chris alikuwa anaenda Nakuru kupeleka maua kwa kaburi ya ndugu yake. Akaamua kusimama pale Naivasha kwa ile kilabu yenye na ambayo iliweza kufunguliwa, ile kilabu yenye Swings Mauno alikuwa na advertise, akaamua kukula nyama pale. So alipo tulia kingoja nyama iletwe, akaamua kuingia TikTok live. Kidogo kidogo watu wakaanza kukuja wengi, wenye wanatoka wapi? Wenye wanatoka huko kwa Prince Mwiti, wengine wakitoka wapi? Kwa Teacher Shei the news guy. Unaona Teacher Shei, ladies and gentlemen, pia yeye ameanika hiyo story kwa mtandao, anasema ya kwamba kuna series noma sana yenye anataka kurelease kabla ya Januari, yenye inahusu jinsi vile Wakenya wanaibiwa pesa na hawa maselebu wa TikTok, unaona, na akailink na hiyo story ya Mwiti, unaona.
I was just enjoying my Christmas indoors. Nilikuwa actually nimedoze. So I wake up and then now I find Prince Mwiti's expose on TikTok. What Kenyans don't know is there is a very, very dark TikTok underworld, a Kenyan TikTok underworld, which people don't want to listen about. Kuna watu wa TikTok hapa wa Kenya wenye they are defrauding people their money in terms of contributions of welfares and philanthropic activities. Unaletewa story mzuri ati kuna msee anafaa kusaidiwa, but unakuta huo msee wanafanya biashara na TikTok bigwigs. And I'm working closely with a certain media company. Very soon an expose is about to go out about the dark TikTok underworld. Si tumenyamaza, si msituone hivyo, tunaga tumenyamaza, mfanye kenye mnafanya, but we are gathering receipts. So relax, kaeni hapo, nyi endeleeni kenye mnaweza fanya, but right now things are not as easy as you will think, and names will be mentioned you will not believe.
Sasa ladies and gentlemen guys, inasemekana hata MC Chris hiyo nyama guys alijaribu kuikula, lakini anapoikula ikiingia kwa tumbo anaanza kuharisha, tumbo inaguruma tu, inaguruma tu, baridi, unaona baridi. Lakini MC Chris alisema hapana, yeye amekuwa akisaidia watu kiukweli, na kama Mama Gift ametudanganya, then sio mimi nimedanganya Wakenya, akuje hapa ajieleze. Imagine MC Chris amepigia mama ya Gift simu na ma video call na kila kitu, ametumia mbinu zake zote mpaka akapiga simu direct, lakini Mama Gift alikataa kumshikia simu. Amepigia mpaka Karangu wa Muraya, Karangu mwenye alimleta, mwenye alimpromise ya kwamba twende tukachangishe pesa, twende tukaibie wa Kenya. Hata yeye pia amepigiwa simu pia ashiki. Guys, imekuwa kesi kubwa sana, imekuwa kesi kubwa sana mpaka maselebu wote, mpaka huyo Mwiti guys, mpaka nimeona Boscan, ladies and gentlemen, tumeweza kuona so many people guys, mpaka wakina Chofri, so many celebrities wa TikTok wameweza kuitwa guys, wakaweza kuletea watu chai guys. Hiyo chai iliweza kujawa na watu maelfu na maelfu. Imagine more than 18,000 watching, na ni Christmas, watu wanafaa kuwa wanasherekea, lakini wamewacha shughuli za kusherekea, wameamua kukuja kukunywa chai ya MC Chris. So ladies and gentlemen, mimi sitaki kuongea mengi, nataka guys niwaletee hiyo chai guys moja kwa moja kutoka mwanzo mpaka mwisho guys. By the time unaenda kulala guys, utakuwa umeelewa ni yapi yaliyojiri. Oh my God, oh my God, ladies and gentlemen. So guys, ni uchungu sana, ni uchungu sana guys, watu kufanyanga kazi wakitumianga watu in the name of ati wanawasaidia, kumbe ni kunyonywa, wananyonywa damu na ndia nemes, watu wenye na ambao wamevuna ama wamekuja kuvuna mahali hawajapanda. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. So guys, sitaki kupoteza wakati guys, tukutane kwa comment section, comment fupi fupi guys. Oh my God, ni uchungu sana, ni uchungu sana. So bila kupoteza wakati guys, let's go guys, let's go, let's go.
Mimi usinikatie simu, I need to know the truth. Simple. Kama nilikaa 6 hours nikikuchangishia, I need to know the truth. You have to make my name clear. Mimi sitabeba misalaba sijui. Mimi sitabeba misalaba sijui. Mama Gift, I know you're in the hospital, but I have to know the truth. Simple. Na una watch live yangu ndio maana umechukua no answer. Wacha kunikatia simu. I want to just the truth. The truth does not cost anything. Mimi ni yule tu mwenye anasimamanga na changia mtu 7 hours. Na mimi sitapakwa matope. I just need to know the truth. What is going on? I'm not allowed. Unaona venye ameniambia? I'm not allowed. I'm not allowed to use phone, please. Haya, wacha nimwambie sasa basi. Okay, now Mama Gift, if you're not allowed to use the phone, nataka unichukulie video ya baby Gift akiwa kwa hospitali. I know they are complaining kama venye umeniandikia. I want to know the truth. Mimi sitaki kupakwa matope. Ulinitumia picha wewe mwenyewe ukaniambia mtoto ni ametoka theater 7 hours. Nikalia mpaka kwa live nikaambia watu wakuja kuchangie. Sasa nimesikia na nimeona kwa bloggers wakisema hizo picha uligugu. Nataka kujua ukweli. Uligugu ama picha ni za mtoto?
Na kama ni ukweli, nitumie video ya mtoto na hizo picha. Video sasa nione. Kitaka kunichukia mnichokee. Wakitaka hiyo ndio kiburi yangu yenye walikuwa wanasema. Unaona kiburi inasaidiaga? Nataka kujua ukweli. I just need to know the truth. I don't want my name to be tainted bana. Sitaki upuzi. Mr. Mimi guys, maybe she's speaking the truth. Maybe she's lying. But people will not understand me. Na hiyo upuzi sitaki. Me, I don't want that. Haya, Mama Gift, najua uko kwa ile yangu. Chukua kamera na usiongee, tuonyeshe video. Video hainaga sauti. Ai? Kwani tutaishi kuharibiwa majina mpaka lini?
Ati kuradi atia?
Mama Gift, video hainanga makelele. Chukua video unionyeshe mtoto. Nionyeshe hizo video. Wanasema ya kwamba umegugu picha na wanasema mimi na wewe tuligugu. Sasa nataka kujua ukweli kwa sababu sitakubali kupakwa matope. Nasaidiaga na roho safi. Venye unanipigiaga simu mingi ukitaka usaidizi, hata mimi saizi ndio nakupigia simu mingi nikitaka kujua ukweli. We have to make this clear right now. If not now, Mama Gift, I'm sorry, I'm not going to do this. No, you can't tell me I can. No, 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 no. Guys, I'm telling you for free na siwadanganyi. Mimi sitapakwa matope, nataka kujua ukweli. Githaiga.
Washa, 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 it's tunakuelewa Chris. It's good uambiwe ukweli. Hao wenye wanauliza kwa nini Karangu alienda na ule Dhiga. Walikuwaga huko na Dhiga, Chris alielezea. So maybe hiyo hujui, lakini alienda na Dhiga. Nimeona Mwiti akiuliza hivyo. But unajua pia Mwiti si wa simu, ni maundu maingĩ atwĩraga na pia si wa simu. Wacha tuone ukweli iko wapi, and that can only be done by Mama Gift herself. Na ndugakirakare, ndugatule. It's Christmas, Yesu amesaliwa.
Kidogo tu, acha nikwambie Githaiga.
Yes.
Mimi mwenyewe ndio nilikupigia simu nikakwambia aje.
Ukaniambia wanahitaji 1.1 million.
Hiyo information yote nilipewa na Mama Gift, akanitumia picha mpaka nikapost, nikaonyesha watu.
Baka ukakanyagwa sijui na nani, akakwambia tumekataa kumshagia ule na Tanzania
Na nikakanyangwa mpaka na Buscan, vitu ambazo hakuna mambo ya being an MC and so forth.
Haya, ni ageuke, tusikue tena, usikue hapo unakasirika, na labda ni ukweli nani hajui, labda hata Mama Gift hajui, labda ni ukweli ako na mtoto mgonjwa, ndio usikue pahali pabaya.
Sawa. Na mimi I have Githaiga, I have the right. Githaiga,
Leta Mama Gift hapa aonyeshe mtoto ama whatever, si akuko India, then we move on. It's simple as that.
sikia. Mimi asubuhi unakumbuka nikikupigia simu like 3 hours ago.
Mimi sikuwa naelewa unasema nini, mimi nilikuwa na nakunywa.
Kuna watu walikuja kwa live yangu wanaandika Google picture. Google picture. Mimi sijui ni nini.
Okay. Reki okay, reki moke tu, usikasirike kwanza na usijaji mtu.
Watu wanaandika Google picture. Alafu tulia tu.
Washa wakuje. Eh? Si nilikwambia uambie na Mama Gift akuashue.
Tulia tu. Tulia tu. Tulia tu. Mimi nilikuwa na shida na M-Pesa yangu. Hiyo wakati yenye nilikuwa napigia Safaricom, watu wengine walikuwa wananiambia kama nimeconnect Google yangu ni disconnect. So me I thought ni mtu ananichezea kushinda akiniambia Google picture. Guys, you remember? My people, you remember? Mpaka mtu akiandika Google picture na mute na mute na mute. Na nikatoka, saizi niko Naivasha. Naelekea kuwekelea maua kwa kaburi ya brother yangu. Saizi nimefika Naivasha ikahang. Wakati nimeingia tu hapa nikanunua bundles, eh? Watu wanakuja hapa Google picture, Google picture. Nikashangaa Google picture ni nini? Ati mtu mwingine akaniandikia hebu enda kwa Mwiti. Kwenda kuangalia kwa Mwiti. Angalia hapa, wacha nikuonyeshe kenye nimepata kwa Mwiti. Mimi nimeshtuka. Let me show you.
Please, where is this woman? Mimi hata sijui this is not your explanation.
Let me show you. Wacha niko
Kama ni nini, silete huyu mama atuelezee hii ni picha yake, yeye ndiye alikutumia.
Is it, sijui pandisha hapa mtu.
Ona.
Hii ni kesi.
Guys, Mama
Leta nini huyu mama na ulete hii picha.
Ndio hii.
Cup of the highest.
Ndio hii hapa. Wewe acha kunipigia simu wewe.
Turefushie kakesi sana, inaenda hivi inaenda hivi.
Ndio hii.
Leta Mama Gift hapa atuambie kama hii ni picha alikutumia.
Tulia usikie, tulia usikie.
Please, guys, I'm just asking. I'm not accusing anybody of anything. This is Mama Gift's picture of baby Gift. Amefanyiwa surgery. Please, MC Chris and Mama Gift, you better come forward and explain to us.
Yeah, exactly.
Explain to us this posted.
That is it. Kuexplain sio shida. Chris, wachana na comments za watu. Watu wakiona kabisa, wakisikia ni scam lazima wakukanyage. Hata mimi, I swear, lazima nikukanyage kama ni scam. So the only way you can prove this, Chris, is bringing Mama Gift aonyeshe hakuwaga na scam ama aonyeshe mtoto yake, period.
Mimi hata
Hakuna haja ya kwenda kwa Chris kuangalia nani alikuwaga na comment what. Honestly, ni ulete Mama Gift hapa. Okay, tuonie mwana kati mũrwaru kana atia. So from there tutaanza kuulizana maswali. Mwambie akuje saa hizi. Mimi kama si saa hizi ona nini kukanyaga na tondu ariri. Kwa nini yeye akuji Mama Gift hata kama? Where is she? Tamuhũrĩre ũguo ahũraga thimũ. Sasa tena na ni Christmas mnataka kutupia stress. Akuje saa hii, hakuna kesho, akuje saa hii. Hata sisi tunararaka saa 9 tukimgoja.
Wewe unaniambia mora, kuna mtu ananiambia mora sitaki kumuita. Huyo ndio napigia simu. Unaona huyu? Simu inaitana ndio huyu. Nimemwambia, nimemtumia mpaka voice call nikamwambia Mama Gift nilikuchangia na niliita watu wakakuchangia na nimesikia kwamba
Ita nginya Karangu, ita hata Karangu tumuharibie Christmas. Ita hata Karangu tumuharibie Christmas. Hakuna kukula Christmas huku na wewe hauwezi hata kumesa chakula. Onake nioke haha mararĩ nake India.
imagine
Leta hawa watu yote hapa ukena na basi yao. Rĩu mama Baubasha atatukanyaga. Mungu wangu. Hebu leta Karangu wote wakuje hapa. Mimi sitaki hii maneno. Nidi
Inayo wataniambia walitoa wapi? Inayo wataniambia walitoa. Na venye tulipiga duru mpaka tukalia.
Guys, share share na Baubash. Wewe leta Mama Gift hapa.
Prince Mwiti, kama uko hapa tafadhali panda juu.
Na Karangu akuje hapa. Ona watu waende kwa Facebook wa Karangu, waka Facebook wa akuje bio. Hivyo venye mnaletea Chris stress na Karangu akuje bio. Nioke haha.
Prince Mwiti.
Maki hamu.
Prince Mwiti, kama uko hapa tafadhali na uko na evidence, niletee hiyo evidence hizi.
Eh? Mwiti kuja. Yes. Kuja hapa juu.
Aniletee hiyo evidence hizi.
Majirani kama uko huku kuja.
We need the truth.
We, million is a lot of money na hii ni pesa ya TikToker, si ati ni ya Chris ama ya nani. Ni ya TikToker sisi wote.
1.1 si million. Okay, Githaiga,
Wakuje hapa wote wapande hapa tukue na hii kesi. Leta Karangu, leta Mama Gift.
mimi watu wali
Watu wambie na wewe pia, wewe utakaa hapo kando.
nampigia.
Chris, you cannot prosecute your own case. Itafika mahali hata wewe tukuambie kama Mama Gift hayuko hapa, watu wanakuangalia na macho ya katakudu. Lazima utanyamaza, uashe watu wako free, akina Mweti wakuje na nani na majirani wakuje wakae hapa, aulize one one question, one question, one question, tujue ukweli iko wapi. Tutigakorwo turaruma mwana mũrwaru, tusikuwe tunatukana mtoto mgonjwa for nothing, na tusikuwe tena tuko hapa tukidanganya watu. So wote wakuje hapa, mtoto akuje, mama akuje, wote wakuje hapa, tukue ni sawa, tukue na kesi. Abati apandisha watu, lazima tuongee venye tuliongea, lazima watu wakuje hapa tuongee. Na rehe Mama Gift, aki Mama Gift ako mahali anatusikiza na esipada hapa.
Mimi okay, okay. Mimi nauliza swali. Githaiga uniambia kama nauliza vibaya.
Uliza.
Mama Gift ananipigiaga simu mfululizo. Prrrr. Saa hizi nampigia anakata.
Hebu niletee Mama Gift nani? Oye, mimi nasikia kama na haro. Tarehe adu haha, leta watu hapa, wachana na leta watu hapa. Boscan kama uko hapa please pada. Bapadeni guys, padeni hizi nĩ mbeca citũ no nginya tũrie. No nginya tũrie. Aya. Ina inyui. Guy, na fenye baka watu wa kanisa walinitukana ati nimekataa mtoto ashagiwe. Hii ni vita baka ya kiroho. Ukenyua.
Na ndio maana nimesema Githaiga, kitu ya kwanza wakati nimejua what is happening, nimepigia Mwiti kwanza. Mwiti hajachukua, wacha nipigie Mwiti tena.
Niulize Mwiti, ni chai ama uko na evidence? Acha chukua. Na ujue asubuhi, unaona venye nilikupigia simu ukanitumia 1200.
Yes.
Nilikuwa napigia marafiki zangu zote. I think hata Mwiti alifikiria nilimpigia juu ya hiyo. Lakini sikuwa nimeona anything.
Hata yeye akuja atupatie evidence na kila kitu.
I will have to know the truth too.
Honestly, haezi ongea akiwa wasimu. Kuongea ukweli, kama ni Mwiti na make hiyo nini, lazima kuna mtu amempatia information. Akuje atupe. Mama Gift, unatusikia? Sisi ni wazuri wa
Wacha nilete zawadi mwenye tulikuwa na yeye. Mimi sitaki mchezo.
Haya, MC Chris, hata mimi Mama Gift, the first day mtoto alifanyiwa operation, alinitumia hii picha inbox.
Yes.
So sidhani kama ni scam.
Same picha yenye nimekutumia, si ndio?
Alinitumia, Mama Gift alinitumia the same photo inbox.
Kidogo tu. I want you to confirm. I want you to confirm. I want you to confirm.
It's the same photo na hii ingine yenye wanasema ati ni nini, Mama Gift ukiwa kwa live ilikuwa sijui ilikuwa jana ama ilikuwa juzi, ndiye alionyesha tu kwa yes, that one exactly.
Hiyo ndio mimi niliona hata mimi.
That one ndiye alinitumia.
Ehe. Yes.
Ile ingine yenye wameshona, Mama Gift alituonyesha tu kwa simu yake hivi. Like hakutumia mtu, alituonyesha tu direct.
Ni hiyo iko kwa Mwiti.
Na ndio
Mwiti ndoke haha. Mwiti kuja utupatie hii udaku.
sasa alituonyesha, so sidhani kama
Ai, msitu confuse.
Isikue mboka guys. Huyo mtoto guys, tunajua huyo mtoto anaumia.
aki, sidhani kama ni uongo aki.
Manzi isikue mboka. Manzi isikue mboka. Huyo mtoto anaumia guys. Wenye wameshaimiti huyu mtoto. Manzi isikue ni mboka. Isikue mama yake anafanya mboka na mtoto wake. Manzi isikue mboka. Na mimi 2 days ago watu walinikanyanga kwa sababu nilisema hivi. Mama yake atutolee statement ya 6 months ago. Nikaambiwa niachane nayo tushughulike na mtoto. Na nyinyi ndio mnaniambianga. Tukashughulika na mtoto. Manzi isikuwe ni mboka.
I don't think because
Manzi isikuwe ni mboka.
sasa alienda India, then inakuwaje mboga na ako India? Si ako India. Sasa hata tumekuwa tukiona madaktari wakikuja kumuona ama? So okay. You know, it doesn't really add up. Juu ako India and then watu wanasema ni
Kama ni mboka atatuambia who is responsible.
hayuko Kenya.
Ni moke haha. Hata mimi hata hamfai kujibu maswali ya mapisha, si mtoto wenyu hata hamjui. Kwa hiyo hata hiyo ya baby Gift hujui kama ni mwingine alipiga kwa hospitali huko ndani.
Hadi
You can never tell. So ni moke haha, wakuje watu wapie. Hata kama ni Gift huyo, lazima tukuwe na more evidence na Karangu akuje. Ndorera Karangu, pigia Karangu. Kwani ulipigia Karangu?
Wacha nipigie Karangu asikanyangwe
Karangu
Sisi umewekelewa umeiba 1 million na Karangu
na maybe ako innocent ama hayuko.
na watu wanasema ati Karangu alienda na nyinyi ndio mlipigia Karangu.
alikuwaga huko na wewe hutaki kumuita.
I'm like, what the hell?
Yeah, I think hapa ile kitu inatakikana Karangu apigiwe, Karangu apigiwe, Karangu apigiwe, tafuta Mama Gift vizuri, Mwiti pia akuja hapa na kila mtu akuje, tutakuwa hapa. Githaiga, wewe ndio prosecutor. Yes. Mimi ni judge. Yes. Mimi ndio judge. Judge ni moja tu. Thank you.
Kama ni mboka nitawacharaza, hata sijacharaza mtu. Hapo BK simuoni hapa. Ningekuwa nimemwapa mambo na siwe ni moderator hapo BK ananiogopa, anafikiria nitamcharaza na siwezi mcharaza.
Busi kwa hapa hataki kupanda, nimemuona lakini hataki kupanda. Nimemuona hataki kupanda. Muskan kuja hapana, hata hii si platform ya Chris sasa. This is your platform. Kujeni hapa muulize maswali.
Nipandishie Bosskhan. When we are talking about the truth, that is where we come together.
Haya.
Yes, okay.
Hello Karangu. Ikifika ni wakati wa ukweli, that is where we draw the line.
Sawa.
Yeah, his name is at stake. Yeah. Ni kweli
Nataka washike simu.
Alafu Mwiti pia aitwe. Decline.
Namwitia kuje tena.
Yes. Kuna prosecutor mwingine anaitwa Lady Jacqueline, kama anaweza itwa aitwe.
We need to know the truth. We have to clear the truth with evidence. Haya. Jeffrey kuja.
Na Chris sio 1 million peke yake, kuna zingine tulishaga baka tukaenda huko kwao, tulienda baka Embu, koguo ti milioni peke yake.
Hii nimestoka, siwezi lala, ndio nimekimbia mbio, siwezi kulala.
Imagine umefanya celebrity ni kama tumeoshwa. Woo! Guy.
Na nilishindwa ukiona mtu amejifunga keremba. Kai Jehova wangai.
Ai Mungu wangu. Tunataka account yote na accountability by the way.
Walai nitawaambia vibaya.
Nitieni Mwiti, nitieni Mwiti. Nitieni Mwiti.
Kai.
Nipandishieni Mwiti hapa.
Githaiga, kuna simu ya Mwiti.
Haya, sawa. Ndio maana nimesema. Mwiti umemute, sikiza. Mwiti unanisikia?
Nzuri nawaambia.
Ya, nakusikia MC Chris.
Haya, sikiza. Wakati tulienda Embu kuchangia Mama Gift, sio mimi nilichagua Mama Gift. Wakenya ndio walichagua Mama Gift na tukaenda India. Sawa? Wacha nimalize. Wakati tulikuja tukakuwa tuko na shida ya Safaricom, watu walikuwa wanatuma pesa kwa namba yake hazikuingia mingi. Wakati tulikuja akaenda India. Tukajaribu, guys, bado mnanisikia? Tukajaribu kutafuta mpaka nini, mpaka tikiti ya ndege tukapewa na Jimmy Wanjigi na akaenda. Wakati alifika huko akaenda akaambia watu ni aje. Guys, I want you to tell me whether I'm talking the truth. Watu wakasema ni aje. Akaambia watu natakikana 2 million deposit ndio mtoto afanyiwe surgery nne. Watu wakaanza kunitag. Mimi nilikuwa kazi siku 4 mfululizo. Mimi nikamwambia mpaka nimalize kazi yangu ndio nitakuja kukuchangia. Na anajua hivyo. Hapo ndio nilianza kutusiwa, sijui nini, kukakuwa na awards, nikaanza kutroliwa, nimekataa kusupport Mama Gift. Mpaka kwa live yake kukakuwa na maombi. Watu wakaomba sana. Sasa jana wakati walipatana na Karangu akasema pia watamsaidia achange Facebook na pesa itatumwa kwake. Tukafanya mchango kwake. Tukafanya mchango kwake, simu ikahang. Githaiga is here, akina Joy Free is here and everybody. Wakasema juu wewe uko Kenya na India hakuna network, enda kwa live yako tu umhost. Wakakuja kwangu nikamhost. Tukachanga 1.1 million na tukamaliza hiyo story. Na tukajua kwamba mtoto anaenda kusaidiwa.
MC Chris.
Makosa yangu kidogo tuache nimalize Mwiti. Makosa na ndio maana hata sija kudrop, ndio maana hata sija kutusi. Makosa yangu ni moja. Kama hiyo ndio makosa. Kukubali mtoto ambaye akona mtoto kukubali mama ambaye akona mtoto mgonjwa anahitajika kusaidiwa, ambaye amesaidiwa na Wakenya ni mhost kwa live yangu kwa sababu TikTok yake ina glitch akiwa India. That is my mistake. Kama ningekuwa mkora hata singekuwa hapa nikifuatilia. Ningekuwa nimejificha kama yeye. Na ndio maana wakati nimejua hiyo story nimempigia simu nikamwambia Mama Gift, huwezi nipaka matope na Wakenya na mimi nilisacrifice life yangu mpaka nakuwa na migraine. Nakaa kwa live yangu. Manze nikikusaidia juu ya mtoto wako. Alafu hizo picha ati uligugu. Akaniambia hakukuku. Wakati nimempigia ameniambiaje? Ati mahali niko ati sikubali kuongea na simu. Lakini ile time yenye alikuwa anataka usaidizi, simu alikuwa anachukua mpaka akiwa na daktari. Mpaka daktari anatuambia hi, hi. Mwiti, makosa yangu ni gani?
MC Chris, MC Chris, MC Chris.
Mbona unataka kunipea makosa ya mama ambaye ameiba? Si mtu apatiwe makosa yake.
Aya, nikuulize MC Chris, are you the leader of Sisi kwa Sisi?
I am not the leader of Sisi kwa Sisi. I am a
Okay,
But who is the leader?
member.
but
Who is the leader?
I am a member.
you moderate, you moderate Sisi kwa Sisi.
Leader ni nani? But leader ni nani though?
We don't have a leader.
No, you moderate.
We don't have a leader. We moderate.
But you moderate, you are like the head of the Sisi kwa Sisi, like una moderate Sisi kwa Sisi operations.
Thank you. Mimi najitoleanga.
So let me ask you a question, MC Chris.
Hebu sikiza kidogo tu.
MC Chris.
Let me answer your question. Umeniuliza whether I'm a leader. I am not a leader.
Yeah.
In my own qualification and my skills as an MC, I moderate their events.
Yeah. You okay.
Kupigia watu makelele, kuleta order and nothing to do wrong with that.
Okay. So since like una moderate and you are a member of Sisi kwa Sisi, do nyinyi, wewe Priscilla Waimani na ule mwingine, ule kijana mwingine, do you people like do background checks of hizo four surgeries before waambie four surgeries?
Mwiti, Mwiti,
Mlifanya
Let me answer you.
Chris,
background checks?
Let me answer you.
I'm Chris.
Let me answer you.
Yeah, Geoffrey, tulia, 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 tulia Geoffrey.
Nimepigiwa,
Geoffrey, tulia.
kuna mtu amenitumia message
Let me answer you.
Tulia.
nani wako Zanzibar, wako kwa hospitali, mtoto hata kama sio mgonjwa, wameenda Zanzibar holiday, sijui kama
Be serious, Geoffrey, please.
Jamani, Geoffrey.
wananidanganya.
Geoffrey,
Guys, mimi mtaniambia nishuke guys, but this is this unaona these problems zitaendelea kuendelea forever.
Okay. Mwiti, Mwiti, Mwiti.
They will continue recurring, yeah.
Umeniuliza swali Mwiti, wacha nikujibu. Mwiti, umeniuliza swali. Wacha nikujibu.
Yeah.
Umeniuliza whether tunafanya background check. Can I tell you how it works? Now, I want to shift your mentality to TikTok venye tunasaidianga watu.
Yeah.
Hii ni Kenyans ambao si maceleb, si Wakenya wanajua, wanajulikana, waliamua watakuwa wanajichagulia mtu anasaidiwa. We have three cases so far.
Yeah.
Kesi ya kwanza ni ya Kaluma Boy iko
Yeah.
na inaendelea. We are not responsible. Cases ya pili ilikuwa ya Mama Gift. Cases ya tatu ilikuwa ya Mama Benja.
Yeah.
Hizo ni tatu zimeendwa. Umenielewa? Wakati tulienda hizo kesi zote, watu wakaanza kunidropia hizo mizigo zote ati tuambie tumeenda aje. Nikawaambia mimi naenda kama nyinyi. Nikaambia hawa watu ikifika ni pesa ya watu, juu mimi nimekuwa before hata amjakuwa, nataka mtu akichangiwa anatoa statement ya pesa yenye tumemchangia. Na ilianza na Mama Gift. Wakati nilisema hivyo 3 days ago, Prince Mwiti, nilicharazwa.
Yeah.
Uliza Boskana kwa hapa.
Ehe.
Wakati niliuliza tu hivyo statement ya miezi 6, watu wakaniambia unataka statement ama unataka mtoto?
Yeah. Okay, nikuulize MC Chris.
Tumetumia mpaka picha, tumeona.
So MC Chris unasema haukupatiwa statement au haujui ni pesa ngapi mli contribute the first time. In short.
Bro, I need the statement na niliuliza watu wangu niliwaambia.
So haujui ni pesa ngapi ili contributiwa the first time, but you still brought her again for the second time, MC Chris, like seriously.
Niliambia I don't know. Hata jana venye tuliambiwa, hata venye hakuna pesa nilitumiwa kwa simu yangu. Hata jana venye tuliambiwa ni 1.1.
Yeah.
Tulikuwa tuna update sikuwa mimi niko Thika. Wao wako India, nitajuaje? Sina simu. Mi mwenyewe nilituma pesa yangu.
Yeah.
Kama wengine venye walituma.
Listen, listen, MC, MC,
Sisi kwa sisi, achani niwaambie nyinyi, sisi kwa sisi. You need to get your acts together. Kama mkusaidia watu mnafanya kazi mzuri, thank you so much, but you need to get your acts together at the same time. You need to organize yourself.
and they need a leadership. They need a leader. You know, how can you, yeah.
You need a leader, you need to know. Mnakuja mnatueleza ni hivi na hivi na hivi before we continue. TikTok haiwezi kuwa na detectia penye mtafanya.
Haya, Mwiti. Mwiti, Mwiti.
Yeah.
Mwiti. Wacha nikuletee mwenye alianzisha story ya Mama Gift. Story kidogo tu. 1 minute. Wacha nikuletee. Nipandishie CID hapa, nimemuona hapa. Umuulize hizo maswali ndio uelewe kenye nakuambia. Hata sisi tunaulizaga hizo maswali.
Ya, habari zenu.
CID panda hapa juu. Kidogo tu. Mali safi kidogo tu. Kidogo tu mali safi. Haya, niitie Swings, niitie Priscilla. Haya, ndio huyu CID. Huyu ndiye alianza story ya Mama Gift. Ndio huyo hapa.
Okay, CID, okay,
Muulize hiyo maswali.
Yes.
ulianzisha story ya Mama Gift. Haya, tulichangisha pesa ngapi kwa sisi kwa sisi the first time wenye mlienda sisi kwa sisi?
Yes. Kwa Mama Gift sikupata, sikujua ni ngapi tulichanga.
Yeah, but mbona tena kwa nini MC Chris alimleta mara ya pili kama kujua mara ya kwanza tulichangisha ngapi?
Okay, sikatai mnafanya kazi mzuri.
Mara ya kwanza hatukuchangia.
Sikatai mnafanya kazi mzuri.
Sikumleta.
Yes.
Amekuwa TikTok na Kenyans.
Yeah, mnafanya kazi mzuri CID Kiambu Road. Good work. Mnafanya kazi mzuri ya kusaidia Wakenya.
I'm not the father.
But my problem is, the problem is tutaibiwa tena na tena na kwa hii sisi kwa sisi. We will continue with the same thing, the same cases each and every time. Unajua tunapea watu platform wanatuibia.
Nilimleta.
Yes.
Wanatuibia.
Mimi
So hujui ni pesa ngapi tulichangisha the first time, but mkamleta mara ya pili tukamchangia tena 1.1 million. Unaona?
Yes.
Mwiti. Huyu
Yeah. So nikisema nyinyi sisi kwa sisi mko responsible kwa sisi wa Kenya kuibiwa, niko na makosa?
So Mwiti
Moderator Githaiga, moderator Githaiga, please.
Yeah, nikisema sisi kwa sisi ndo wamefanya tukaibiwa saa hii, for example, na huyu Mama Gift, niko na makosa?
Hayuko kwa
Sina makosa honestly, mnihurumie tu jameni, niko tu right.
Sawa sawa.
Mimi with my own view.
Ngoja niulize CID. Ngoja niulize CID.
Githaiga akiwa kwa guest guys na
Yes, ulize.
CID. CID.
Yes.
Wewe ndio ulileta Mama Gift kwa Kenya sisi kwa sisi, si ndio?
Yes. Yes.
Akachangiwa na ulikuwa unajua mtoto ni mgonjwa na hukuwahi kumuuliza alipata pesa ngapi,
Sikuwahi muuliza.
Na wewe ndio ulimleta.
Na ulimjulia wapi?
Na sasa wewe ni CID.
Zote.
Unajua nyinyi maTiktokers kidogo tu.
Wewe ni CID.
Nyinyi maTiktokers wenye mmekuwa maceleb kidogo tu, ngoja.
The work of CID ni kuchunguza.
Hata huyu ni mtu wa mjui anaitwa CID. Lakini nyinyi wenye mmekuwa matiktokers mnajulikana, hamja kuwa mkiangalia watu wanaitwa Team Tappers. Mama Gift ni kama Team Tapper, CID na watu ambao wanamfuata ni Team Toppers, na waliamua watakuwa wanasaidia mtu ambaye hata hajulikani. And that's how they met Mama Gift. Ndio maana hamjui CID, ndio maana hamjui Mama Gift.
Tunajua CID. We know CID.
Tunamjua.
Najua CID ni nani.
Unajua kwa sababu ya nini? You only reason about yourself. So huyu CID ana makosa na si yeye alichagua. Yeye anaulizaga mnataka twende wapi next? Comment section inajaa inasema tunataka twende hapa.
Ah, mko na makosa.
Ngoja kidogo.
MC Chris, mko na makosa, mko na makosa wewe na CID, Priscilla
Tunakuelewa, MC Chris.
Makosa sina shida, hata huwezi nipiga.
Waimani, mko na makosa.
Hata kuna mtu mahali mtu anaweza nipeleka. Nauliza swali moja. Makosa tu focus Mwiti na uniambie, Mwiti na uniambie kama kuna mtu alichangiwa na akakula pesa ya Mkenya, huyo ndiye anastahili kuwa anaulizwa swali. Huwezi niambia Mwiti niko na mtoto mdogo ambaye ni mgonjwa, alafu utoe dhao yako badala ni treat mtoto niende sijui wapi nikakunywe pombe zangu badala niangalie mtoto. You are supposed to be asking me, mbona Chris tulikuchangia na hukuenda kuangalia mtoto wako? Huyo mama
Chris, no, you cannot reason like that, MC Chris. You cannot go around and give people platforms wanaibia wa Kenya and then you reason like that.
Okay, how do you want me to reason, my father? How do you want me to
No, that is so wrong.
And you're negating your
Huwezi sema ati kwa sababu Gift si wako na wewe ulikupia platform.
Wewe ndio leader, wewe ndio nini? Lazima umake decisions.
Wewe ulipeana platform.
Okay.
Huwezi reason that way. You cannot reason that way
Haya,
You're still the leader.
honestly. Then tutaibiwa na watu
You're still the leader.
You wanna make a post.
wengi sana.
You wanna make a post ya kwamba niko India na niko na
Then we will be scammed with so many people.
Aya.
If that is the reason in honestly.
So do you wanna make a post Because your reason is very your reasoning is very personal because I don't have anything to do with money.
Aya, MC Chris. MC Chris. Okay.
I have nothing personal against you, MC Chris.
Yeah,
I'm not attacking you personally. I'm just trying to tell you something.
Okay, kuna pesa nilitumia Mama Gift. Kuna pesa nilitumia Mama Gift.
Si lazima utumiwe pesa, but wewe ndo una enable, like you are the problem. Like you did not do any background checks. If you had done any background checks before mlete mara ya pili changisho 1.1 million.
Hebu sikiza.
Mwiti, Chris.
I have no personal vendetta against you, MC Chris.
Okay, listen, listen, listen.
Mimi nawacha kwa kitu moja tu nawaambia.
Haya, kidogo kidogo tu Jeffrey, kidogo tu.
Wamama siku hizi ndio
Kidogo tu mwitie buskia. The background check is on TikTok.
Wa?
Kila mtu anajua huyo mtoto Geoffrey tulia. Kila mtu anajua huyo mtoto ni mgonjwa. Tulienda Embu, tuliona mtoto akiletwa na mtungi, hawezi kubreathe. So that is the background check. Mwenye anaiba ndiye ako na shida. The background check is on TikTok. Unless you are blind, you cannot see. The background check is on TikTok.
Then sisi kwa sisi, then you have a long way to go. Kwa sababu hizi cases you will have so many of them if that is the reason mko nayo.
Thank you.
Siku hizi wamama wachunguze sana, watakuja hapa na watoto wagonjwa. Musi support vijana.
Next time mama mwingine atakuja na mtoto wake mgonjwa MC Chris na utakimbia tena kumchangishia.
Haya, Mwiti, Mwiti,
Wamama ni wezi waanze kuelewa matairi kama vijana vile wanachomangwa.
Okay, tutafute solution basi. Tutafute solution.
Vijana watoto si hata ni wa vijana pia, Geoffrey wewe. Hata na mama pekee.
Mwiti, Mwiti.
Hiyo ndio solution, waanze kuchomwa. Hai.
Haya, Mwiti, Mwiti unanisikia?
Yes.
Haya, kuna mtu amenitumia hiyo video.
Yeah.
Na Kenya umefanya kitu ya maana, kwa sababu kama singekuwa najua kesho nani Mama Gift angenipigia aniambie mtoto anahitajika 500K, ningeita tu watu tumchangie without the knowledge, si ndio?
Yes.
Juu siko India, si ni ukweli?
Yeah.
Haya, sasa kuna mtu amenitumia video. I want you to watch this video. Everybody, 18 people watching here.
Okay.
I want you to watch this video. Huyo mwenye ako India atanijibu vizuri juu nitamcharaza.
Kuja big screen.
Watch this. Wacha niweke big screen. Watch this video.
Yeah, kuja big screen.
CID.
And we need solution na sio kulaumiana.
Thank you.
Haki mimi nataka solution peke yake tumalize tu solve.
No, MC Chris, MC Chris mnafanya kazi mzuri sana. Mimi si ati napiga MC Chris vita.
So
Yeah.
this is the video that I've been sent. Eh? I want you to watch this video.
Tusikize video please.
I want you to watch this video. Hii ndio picha yenye nilitumiwa. Lakini mwenye ameposti ni nani? Ikram sijui what.
Oh my fucking, so ameiba hiyo picha, hiyo video.
Oh, fuck. Haki na nani huyu
Umeona venye unaona venye unaona mwiki venye sijui
Oh my God.
ameshikanisha.
what is going on. Umeona? Surgery, angalia hapa.
Yeah.
Kai kai kai, Mama Gift wewe ni mwizi.
Amesema surgery day to repair 2 USD for my 5 months old baby girl.
Mwizi wa nyege.
Gift anakuwa kijana ama msichana?
God.
Wacha niulize comment section. Gift anakuwa kijana ama msichana?
Oi.
Wacha comment section waniambie.
Oi.
Gift anakuwa kijana ama msichana?
Kai kai.
Tumesha.
Anakuwa boy.
Ah, sitawahi changia watu.
So Mwiti, can I say this?
Ah ah. This too much.
Mwiti, naweza sema hivi na nasemi kwa ubaya.
Wow.
Yeah, MC Chris, yasema.
Bye bye.
Ni Mama Gift aliona ya kwamba anaweza saidika kwa watu ambao wako na roho nzuri.
Kai.
She took advantage of that. And maybe through negligence we never did the background check na wakati alienda India.
Yeah.
Juu akiwa Kenya we did it kwa sababu tulienda mpaka M. Na Kenyans for Kenyans ikianzishwa na kina CID ilikuwa ya kwenda kwenye mgonjwa wako, si kwenda kumuita kwa live, ni kwenda mahali yako.
Wow.
Kama venye tulienda kwa kina Baba Karuma
We, MC Chris, time
Oh, MC, ngoja mali safi, wait, ngoja MC mali safi.
Warai mpaka nimeogopa mpaka watu wa kanisa.
mbona na drop time mnamhitaji na time ya mnini mnataka kuwa drop vile
Ebu, guys, we need solutions. MC Chris. MC
Kai.
mnataka.
Wacha niseme hivi MC Chris. By the way, sisi kwa sisi mnafanya kazi nzuri. Very good work by the way.
Oh.
Yeah.
Kujitolea hivyo venye mnajitoleanga mnaenda kusaidia watu. Mpaka kuna mwingine anaitwa Jackson Ateyu by the way anahitaji usaidizi.
na nilimchangia jana, nilimchangia jana.
I think unajua. Aya, ni sawa MC Chris, mnafanya kazi mzuri, but at the same time mnafaa kujua like tutaibiwa like tutaibiwa pesa mingi sana, tutaibiwa na watu wengi sana.
Mwiti na Jackson na yeye ni shida gani? Mimi sijajua hiyo.
Like the solutions, like you need to sit down, mtafute leader and na venye mtakuwa mnafanya background checks za hizi stories.
Wa Kai.
Anga leo
Yeah, si ni jana na alafu the same jana anasema mtoto ameshapelekwa surgery the same same day.
na hajatuma. No, mtoto alikuwa surgery, alikuwa anataka pesa zote zitumwe. The pictures are not, si mimi peke yangu nimetuma hizo picha, Mwiti, nataka ujue hivyo.
Yeah.
Watu wametumia hizo picha.
Yeah. Ehe.
Umenielewa? Na watu wametumia hizo picha wakiwaambiwa mtoto ako nini.
Yeah.
Akina Githaiga they can confirm.
Yeah.
Joyfrey can confirm tulikuwa na yeye. XN can confirm tulikuwa na yeye.
Mwiti, saa hii
Huwezi
Yes.
sio wakati wa kulaumiana.
niambia unataka kunipatia mzigo kidogo tu Joyfrey.
Wacha nikufundishe saa hii ndio tujue because hawachukui simu.
Yeah.
Angalia hospitali yenye wako, niingie kwa Google tupigie hiyo hospitali.
Tujue ukweli ndio tujue kama tunakanyaga ama kunaenda aje.
Tuseme kama kuna mtoto alitoka. Eh,
Unajua honestly, wacha niambie Mwiti, hii
Mwiti.
But
kesi ni kama ile ya Kaluma. Mtu anakuja na mgonjwa wake, anapost mgonjwa mgonjwa, watu wana come together wanakutag.
yeah.
Hata saizi nimetagiwa na wamama huku karibu 1000 wanakutag, wanasema Githaiga come do something, Githaiga come do something.
Yeah.
Ukiingia live wanakuja wanamleta kwa box, watu wenyewe ndio wanakuforce, wanasemaga tunamchagia tunamchagia. And Chris, yes, alifanya hiyo mistake ya kukosa kuenda kufanya background check, but we need to know is it a con game or not, so that we know because yes,
Yes. It is a con game Githaiga, definitely. Kwa sababu
Game, yeah.
lazima
kwa nini
Hatukuwa
hata akina Priscilla
Google picha aweke kwa nini?
that's why MC Chris, that's why MC Chris kwa nakwambia
wanashindaga na huyo mama wakishinda naye airport,
It is a con game.
wewe
walitupeleka mpaka kwa Wanjigi. I want to know whether
Githaiga, mimi hata niliambiwa
problem ya watu
it's a con.
huyo ugonjwa huyo mtoto haiwezi pona, inataka tu kunini, inataka kukua maintained ugonjwa wa huyo
simu.
Unajua Mwiti msasi, sisi tulidhani msasi akikwambilia mtoto wake na anataka kwenda hospitali.
mtoto. Yeah. Yeah.
Mimi hata niliambia Chris, baby Gift asione ubaya, waseme tulikataa kumchagia. Kuna kitu niliongea hapa na Kioi, wa mama wa Kanisa walinitukana mwezi, wakasema nimeambia pasta fulani asisaidie baby Gift. Mimi nikajiambia Githaiga, kama watu wananiingilia hivi, wacha nijitume niambie Chris a host, kama anataka host mimi nitakuja nimsaidie. We did not know. Mimi I don't know whether Chris knew, but if it's a con game, it's a very big con game. Na akina Priscilla watukuja watuambie what they know about this. Chris atuambie what he knows about this. We come to a conclusion. Kama ni kukanyaga tukanyage.
Niko hapa.
And my question is, MC Chris, ulipoletewa hizo picha, hizo foto za Google, mbona hujazichunguza?
Yes, kama ni mbaya ni mbaya.
Okay.
Bwana alikimbia kuzipost kwa nini yake. Exactly, Boscan, hiyo ndio question yangu nauliza MC Chris bado mpaka saa hii.
Hebu sikiza Mwiti. Without even trying to fix me on this, eh.
Najaribu kumtafuta Karangu, namtafuta Karangu.
Nilitumiwa kidogo tu, nilitumiwa picha kama mtu yeyote mwingine mwenye alitumiwa. Usiniambie ya kwamba you cannot ignore that I have a platform. Like you are in my platform. Niko na picha za Gift mimi mwenyewe nimepiga, lakini mtoto ako kwa ICU amefungwa machuma, amefungwa makamba. Don't even try to tell me that nitajua ni mtoto Gift amelala hapo. Na sisi wote
Ule mtoto si ni Mchina ulitumiwa, MC Chris?
Mchina mgani?
Hata mimi mwenyewe ni Mchina, naona ni Mchina honestly.
Let me show you. Maybe you have a different picture
Huyo mtoto wenye umetumiwa kwa nini kwa WhatsApp? Huyo mtoto si ni Mchina kusema kweli, ni mtoto wa nini wa Gift. Hata mimi mwenyewe najua si Gift.
Kale ka Gift nako ni keupe.
Nani? Boscan, watu mko hapa.
Haya, wacha nikuonyeshe.
Nataka mniambie kama hii ndio hospitali mi hufanya vitu haraka haraka nijue because
Angalia hapa. Angalia hapa.
Wacha tuassume ni filter.
hii hospitali.
Wacha tuassume ni filter.
Kidogo tu, kidogo tu, angalia hapa. Hapa utajua Mchina ameangalia juu ama Mkikuyu ama
Huyu si no, wala yake wala wala mtoto ni mzungu, MC Chris.
Huyu ni Mchina.
Like au kujua je hii ni con game like hata kuona.
Huyu ni Chinese.
Hebu zoom vizuri.
Cambodia.
Yeah, huyu si baby Gift, hata unaona from the word go si baby Gift, MC Chris.
No,
Juu uone huko kai waliingia hospitali wakapiga Wahindi.
Yeah.
Wale watu wote tulikuwa hapa juu tulionyeshwa hii picha, kwa nini sisi
Angalia, angalia.
Kai.
hatukuona?
Haya, okay.
Guys, wenye wanasema ni si con game.
Kuona huyu ni Mchina kama mnasema ni Mchina?
Kwa nini anadanganya MC Chris ndo mtoto baby na ni baby Gift?
Na hiyo ndio Huyo Karangu na Mama Gift wakuje hapa.
Huyo mama ni con man, con woman. This is a con man. Con woman.
Haya, kidogo tu, Mwiti,
Guys, kwa nini anaambia someni kwa hiyo messages? MC Chris, soma hizo messages uone.
Mwiti. Mwiti.
Kwa nini anakudanganya huyu ndo mtoto na anajua amegoogle?
Mwiti, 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 Mwiti.
Yes. Yeah.
Soma conversation yangu na mimi. Soma mimi yangu na yeye.
Yeah, ati kametoka theater 7 hours ago akakutumia picha ati God is the boy. Exactly.
Akaniambia?
Kwa sababu guys, unaona guys, I was right. She's a con man. Guys, Mama Gift ni con man. Okay, MC Chris most probably ako innocent.
Haya, tulia, tulia. Nani anapiga? Tulia kwanza. Ngoja kidogo.
Yeah.
Kidogo tu, wait a minute, wait a minute. Kuna mtu anapiga saa hizi, wait a minute.
Hawa maadvisors tuko at 2000, stop. Oh, Karangu.
Haya.
Watajua juu nitatuma mpaka mtu huko aende hospitali.
Mr. Karangu,
Haya, sasa
uko salama?
Niko fiti kabisa, pole, nilikuwa hapa hospitali kuchukulia Jeru kitu. Nijasikia simu yako.
Sasa mimi niko TikTok na watu 15,000. Mimi saizi nikielekea nyumbani nimepata post imewekwa TikTok. Ya kwa Gift alinitumia ile siku yenye uliniambia mlionana na Mama Gift, mlionana na Mama Gift.
Ndio maana niliambia daktari mwenye anatibu picha tukiwa na daktari, sababu mimi najuanga vita zinaweza tokea anytime.
Uko na picha za wewe ukiwa na mtoto hapo hospitali?
Sina picha nikiwa na mtoto, lakini mimi mtoto nilienda na nikamuona.
Naweza kutumia picha fulani saa hizi alafu uniambie kama huyo ni baby Gift kidogo tu, nikutumie picha saa hizi, usikate simu juu uko online saa hizi.
Okay.
Nataka nikutumie picha fulani. Nataka nikutumie picha fulani, wacha ni activate hii simu permissions.
Na muulize hospitali ni hii mpaka address nimepata.
Wacha nifiche hii kitu kidogo.
Kuna watu wanaenda huko.
Kidogo tu, kidogo kidogo tu bro. Wacha tumalize hii kitu ina very. Nataka tujue nani mwenye makosa.
Yeah.
Allow all. Nataka tujue nani mwenye makosa saa hii. Karangu ndio hiyo. Karangu, mtaona vitu zingine ambazo sistahili kuona. It's my personal phone but I have to send. Wacha niende Facebook. Nikienda Facebook, that is my account. Niteremke hapa chini mpaka nitafute picha mpaka nika dance guys, juu tumechanga. Wacha nitafute hiyo simu. Wacha nitafute hiyo picha guys. Kidogo tu Karangu, tulia tu hapo polepole. Karangu.
Mwitio umetuma si ungetuma hiyo.
Awe tulia wewe, usinipange, hii simu ni yangu. Tulia.
Mbona nimejiona huko nimepostiwa? Oh my goodness.
Hii ndio picha yenye nilipost eh. Na nilipost 3 days ago na nilitumiwa na Mama Gift. Iko na 8 point, iko na 8.5. Let me save it and then niende kwa Karangu nimtumie. Amekata simu Karangu. Wacha nimtumie, ndio hiyo.
Take that picha, peleka kwa Google scan, uone picha penye ilitoka.
Ndio hiyo.
Mwiti. Mwiti si mimi hata kama
Haya, mtu anaweza Google scan picha.
Si ukupeleka kwa Google scan, it is so simple.
Yes, ukichukua hii picha ukipeleka Google inakuonyesha muhusika, the original picture.
Inaitwa Google
huyu mtoto ni mwindi.
Karangu,
Lens. Google Lens, MC Chris.
habari yako kidogo tu guys, tulieni. Habari yako kidogo tu, Raf, naongea na Karangu. Nataka uingie WhatsApp eh.
Okay.
Angalia WhatsApp saa hii saa hii. Angalia WhatsApp yako.
Kai kai kai, wacha nitumie msichana yako indi hadi nimtumie 20,000 aende. Hapa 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 tumechezwa.
Huyo ni Gift. Hii ndio picha yenye nimekutumia.
Hii nimeiona.
Kai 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 kai.
Ehe.
Hello.
Nakuuliza,
Mimi mahali niliona mtoto ni different na hapa.
huu si Gift?
Ndio ameona.
Okay, nakuuliza, huyu ni Gift?
Woi.
Huyu ni mtoto mwenye ulipata kwa hospitali ama si yeye?
Please, mimi nakwambia ukweli sababu mimi sipendi uongo.
Ehe.
Amekuambia alipomuona mtoto na hiyo picha ni vitu viwili tofauti.
Kidogo tu Boskano, wacha ajibu. Boskano, wacha ajibu.
Acha niongee.
Boskano, wacha ajibu. Huyu, hii picha yenye nimekutumia, huyu ni Gift ama si Gift?
Mimi sioni huyu.
Yeah?
Hii ni different.
Haya, wacha nikutumie ingine imepostiwa TikTok kidogo tu. Just wait a minute, wait a minute, wait a minute.
Haleluya.
Kidogo tu, wait a minute guys. Wait a minute, Prince Mwiti.
Jamaa tukue Karangu akiongea tunanyamaza sote guys.
Ndio ajibu, ndio tupate ukweli.
Ndio ajibu guys.
Wacha niwajibu kitu kingine.
Yes.
Haya, ndio hii.
But I never miss drama.
Kidogo kidogo, tu. Karangu,
Yes.
nimekutumia picha ingine. Mtoto amepasuliwa kifua kama venye tuliambiwa na Mama Gift. Huyo ni Gift ama si Gift? Ulimpata hivyo?
Hii yenye umenitumia imepostiwa na sijui na Prince Mwiti.
Yenye imepostiwa na Prince Mwiti.
No. Mimi sikupata hii.
Hebu nitumie picha. Uko na picha yenye ulimpata venye yako?
Yeye, you see,
Wow.
Picha mahali nilipata Chris.
Hukumpata hivyo? Kuna mtu ameniambia imagine Mama Gift is picking calls. Let me call Mama Gift. Guys, I'm telling you for free. Karangu sawa, sawa.
before uende kumpigia kwanza MC Chris, tafadhali, before umpigie.
Karangu, kama uko na picha yoyote ukiwa kwa hospitali mtumie, ama ukiwa na mtoto.
Wait, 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 wait.
Tukue wavumilivu
We have to recognize majibu ya
Chris yake.
kwanza.
Karangu. Majibu ya Karangu yanaonyesha kabisa mtoto aliyemkuta hospitali
Karangu, unaweza kuja kwa TikTok
Yes, basi
sio huyo.
kidogo?
mwambie kuja hapa. Tukueni wavumilivu kabisa guys.
Kuja tu TikTok ndio tusikuwe na two call. Kuja tu tafadhali.
Tukueni wavumilivu.
Namwambia tutumie hiyo address.
Ya nini we na wewe?
But kuna kitu mnataka kutusaulisha hapa bwana. Maneno ya Karangu msiyasahau.
Hamutanicheza ya nini wewe? Nataka kufuatilia mpaka hiyo hospitali nitume mtu.
Karangu anatuambia mtoto aliyemuona na ambaye na hizo picha ni watu wawili tofauti.
Hapa ni mchezo iko
Halo.
Hiyo tayari ni wizi.
kubwa.
Tuna note down.
Of course.
Poa sana.
Wacha nione nani.
Okay, go ahead.
Okay, hebu nyamazeni. Ati unasemaje?
Huyu na amekata juu amesikia nimemweka loudspeaker. Wewe chukua simu, we are in a very sensitive issue. Hello.
Alafu okay.
Nakwambia kusema wewe simu, nikaenda kwa bio yake nikachukua namba yake nikampigia. Akapika pale, akachukua hadi nikamchukua screenshot ati ako mgonjwa pia yeye na mtoto ako upstairs.
Amechukua simu yako.
Amechukua simu yangu hadi nime screenshot hadi ninaweza kutumia evidence. Nikamwambia asishike simu ya Chris kwa sababu anakutafuta na watakutroll for no good reason. Akaniambia wacha tu, akaniambia wacha tu angojee kwanza. Nikamwambia basi.
Hizo ni jaba bwana. Vitu vimefanyika hapa, mchango umetoka mtandaoni hapa.
Mama Gift, najua unanisikia.
Mambo ya chini ya maji hatuyataki.
Mama Gift ananisikia. Mama Gift, goja kidogo. Najua Mama Gift ananisikia. Wewe Mama Gift, najua unanisikia. Mama Gift, kwa heshima zote zenye nimekuwa niking'ang'ana juu ya mtoto wako, na mimi si baba ya huyo mtoto, na kupakwa matope na wacha kunipigia simu, na kupakwa na matope na Wakenya. Mama Gift, nimekuita mara ya mwisho. Nataka unitolee statement ya 6 months mpaka saa hii, pesa yenye tumekuchangia wewe, alafu unitumie picha za we, unitumie, unipigie video call, ukuja hapa TikTok saa hii unichukulie video call. Kenyans are crazy, TikTokers are, they are mad, they will troll you, watakuua wewe na mtoto wako. Either ukuje ulete, ukuje hapa TikTok na video, prove yourself right before they prove you wrong, because they will kill you ukiwa uhai. And I'm not going to die with you.
MC Chris. MC Chris, okay, the kid, pengine mtoto ni mgonjwa, but why are you posting different pictures? Kwa nini unatuma una Google pictures za hospitali?
That's why Mwiti itakuonyesha kwamba huyu mama anatumia mtoto wake kutuibia.
That is my question. That is my question, Mwiti.
Yeah, why are you doing that? Because okay, maybe the kid is truly sick, but why is she doing that? Like I'm not getting the point why she's nini, she's googling pictures akipost kwa nini? Na venye nimemexpose immediately amekimbia kuzi delete mbio mbio haraka haraka ndo tusizione MC Chris.
Amedelete.
Amezidelete kwa nini zake.
Amedelete, yes, amesha delete already.
Amezikimbia kuzidelete mbio mbio.
Basi ni ukweli, basi ni ukweli.
Why is she doing that?
Eh, amesha delete ndio utajua huyu mama anatuibia. Mtoto ni mgonjwa yes, but anamtumia kama biashara kuibia watu. Na kama kweli alichangisha pesa hapa jana, she's supposed to be here. Lakini amekataa, amesema mpaka tu kumnyonga huyu mtoto ili afe ghafla usiku.
Walai.
Ah, tusifanyiwe hivyo bwana.
Akachukua simu akamwambia Chris anakupigia.
Ni aje wasi. So wakati mingi wa Kenya mimi naambia mambo ya michango hapa kwenye mitandao inakuwa ni noma. Sasa hivi naingia pale kwa Chris wanani drop. Nani amechukua the limelight, anaitwa nani? Anaitwa Muti. Amechukua limelight ya kuanika huyu Mama Gift. Na mimi pia siwezi chukua hiyo limelight ya kudanganya. Kuna msee alinialert akaniambia, bro, hii picha inakaa ya mzungu. Ndio mimi nikaingia wapi? Nikaingia pale Google Lens kuangalia vitu kama hizi. Imepatikana kwamba mtoto tofauti ndiye anatumiwa kufanyiwa michango. Already Wakenya wamechanga zaidi ya milioni 3. Na ukiambia wasee wanaonaga wewe ni wivu uko nayo. By the way, endeleeni kuchanga. Mtaibiwa mbaya. Mtaibiwa mbaya kabisa. Hii mitandao mtaibiwa wasee. Mkuwa mnanisikiza, mtanisikiza mimi. Alafu mnifollow bana. Mnifollow jamani. Jamani mnifollow tu. Niendelee kuwachanua. Haya sawa, asante. Sasa.